Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Leo hii tuna mradi wetu wa DART ambao tumeanza awamu ya kwanza, lakini tunatarajia takriban tutapofika mwezi wa pili tutakuja katika mchakato wa uanzaji wa mradi wa DART awamu ya pili, ambao kwa kiwango kikubwa utagusa wilaya hii ya TEMEKE kwa sababu mradi utapita katika barabara ya Kilwa Road, na awamu ya tatu barabara itaingia katika eneo letu la Gongo la Mboto. Lakini mradi huu jukumu lake kubwa ni nini? Ni kuwezesha kwamba zinatengeneza miundombinu ya barabara kwenda kulisha katika barabara zetu za DART. Tutapofika matarajio yetu, tukifika 2020, mji wa Dar es Salaam, aliohama hapa Dar es Salaam au alienda masomoni tokea mwaka 2010, aenda nje ya nchi, atapofika 2020 akifika Dar es Salaam, hamu yetu kuona kwamba mtu yule atapofika airport, jambo la kwanza aweze kupotea katika jiji la Dar es Salaam. Ni kwa sababu atakuta mji wa Dar es Salaam aliyouacha na ataukuta utakuwa ni mji tofauti. Tutataka tuhakikishe mji wa Dar es Salaam umepangwa vizuri, tumejenga barabara za lami vizuri, tumeweka taa, tutatengeneza mifereji takriban ya kilomita 40 katika jiji la Dar es Salaam. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha hata haya mafuriko ambayo yanatukabili hivi sasa tuweze kuyaondoa katika jiji la Dar es Salaam. Leo hii mnafahamu takriban wiki tatu zilizopita, mara baada ya mvua iliponyesha, hata mabasi yetu ya DART yaendayo kasi yalishindwa kufanya kazi zake vizuri. Takriban mabasi 35 yaliharibika mpaka ilibidi tuagize vifaa kutoka nje. Na ndio maana nilipotembelea mradi wa DART nilitoa maelekezo maalum, kwa sababu katika eneo la Jangwani mabasi yalikuwa yamelazwa pale, ambayo ni kituo cha kulazia mabasi yale yaendayo kasi, chote kilijaa maji na mabasi mengine yaliharibika. Ndio maana nikatoa maelekezo kwamba mabasi yale sasa yahamishwe yaje katika eneo letu la gerezani hapa, angalau yaweze kulala pale magerezani, yaweze kupaki katika eneo la gerezani, kwa sababu hatufahamu usiku mvua inaweza ikanyesha muda wote na mabasi yale mradi ule ukakolapse katika siku moja. Lakini kupitia mradi wa DMDP unakuja kujibu baadhi ya changamoto tulizokuwa nazo. Tunaenda kuboresha bonde la Msimbazi. Tutaenda kuhakikisha bonde lile tunalisafisha vizuri na kuweka miundombinu iliyokuwa vizuri. Lengo letu kubwa ni kwamba mvua inapokuja maji yote yaweze kutiririka kwenda baharini. Haya yote ni mafanikio mapana katika mradi huu wa DMDP. Jukumu letu kubwa ni nini? Ni kuhakikisha kwamba ajenda hii ya Dr. John Pombe Magufuli, ambayo sisi kwa pamoja kwa kiwango kikubwa inaenda kubadilisha katika jiji letu la Dar es Salaam, tuweze kuithamini na tukuunge mkono katika ajenda hii. Niwasihi sana ndugu wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Hii ni fursa ya pekee. Ni fursa ya pekee ya kufanya maamuzi. Maamuzi yataenda kubadilisha jiji letu la Dar es Salaam kuwa jiji la mfano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mfahamu, mji huu tukiweza kuimarisha hivi sasa, utaweza kuwa katika miji ambayo inaleta kishindani katika miji mbalimbali katika barani Afrika. Kumbukeni, hata hapa tulipoanza mradi huu wa DART ambao tumejenga awamu ya kwanza, jiji la Dar es Salaam limeweza kuwa jiji shindani na limeshinda kuwa jiji bora katika huduma za usafiri duniani. Na mwezi wa pili tunaenda kupata tuzo maalum kwa jiji lililofanya vizuri. Na tumefanya vizuri katika ile awamu ya kwanza. Maana yake nini? Tutapokamilisha miradi wa DART utapokuwa umekamilika, miradi ya DMDP itapokuwa imekamilika yote, tutapofika 2020, ajenda mtu atapofika jiji la Dar es Salaam litakuwa jiji tofauti sana. Katika hili niwaagize watendaji wote katika maeneo mbalimbali, na hasa tuliowapa mamlaka ya kusimamia kuhakikisha mnatekeleza mradi huu, hakikisheni mnahakikisha kwamba mnasimamia mradi huu uweze kukamilika katika viwango vinavyokusudiwa. Naomba niwaambie, mimi sitosita kama nitabaini kwa mtendaji yoyote atayesabotage utekelezaji wa mradi huu, nitamuoa siku hiyo hiyo. Ninachotaka ni kwamba ni nini? Nataka kwamba kila mtu ahakikishe anavaa viatu vyake vivalike vizuri. Tunataka kwamba a business as usual isitamaraki tena katika mradi huu. Tunataka twende mradi huu kwa kasi inayotarajiwa. Na naomba niwaambie, na mtendaji Bwana Shimangani, nitawatengenezea activity matrix kwa waratibu wote wa miradi hii katika manispaa zao, kwamba mratibu yoyote atayeshindwa kwenda na kasi tunayohitaji tutamng'oa, tutaleta watu wengine wa kuweza kusimamia mradi huu. Kwa hiyo naomba niwaambie mjipange mapema. Hatutaki uzembe katika utekelezaji wa mradi huu. Tunataka value for money ipatikane, tunataka na ubora upatikane, lakini tunataka kasi ipatikane, mradi uweze kukamilika katika muda unaokusudiwa. Imani yangu Hata wale wakandarasi tuliowapa kazi hizi wataweza kutimiza wajibu wao vizuri. Niwashukuru sana. Nadhani baadhi ya wakandarasi wako hapa. Nimshukuru sana ambao ninyi mlipata fursa. Nadhani ndio nyinyi wale ambao walijenga daraja ya Toangoma. Ndio timu hii. Nadhani tunajenga daraja ya Toangoma na juzi juzi nilipita pale. Tena nilienda kukagua bila hata mkuu wa wilaya kujua wala mkurugenzi kujua. Niliamua kupita mwenyewe kwenda kuangalia. Maana wakati mwingine ukitaarifu watu sana wanaweka sana majeshi kule. Ukiwaambia watu nakuja kukagua mradi, basi watu tokea juzi yake wanaamka mapema. Juzi mimi niliamua kupita tu kivyangu vyangu kwenda kuangalia, je, mradi unakwenda? Au wakandarasi wakisikia Jafo tu ndo wanaingia site. Lakini nikajihakikisha nikakuta watu wako site mpaka usiku pale. Hongereni kwa kazi nzuri inaendelea kufanyika. Tunataka wakandarasi walio serious katika kufanya hii kazi. Lengo kubwa ni kwamba mradi huu unapokuwa umekamilika uweze kuleta manufaa mapana kwa wananchi wa Dar es Salaam. Lakini tukumbuke kwamba jiji la Dar es Salaam ndio jiji ambalo linachangia mapato makubwa sana. Tukilifanya jiji hili liweze, mitaa yake iweze kuongea, iweze kupitika vizuri, tutapunguza foleni, lakini mwisho wa siku tutajenga uchumi wa Dar es Salaam na tutajenga uchumi wa nchi yetu.
Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao, nenda na yako pia.